Haleluya. Tukae chini tujifunze neno. Bwana Yesu asifiwe. Tujifunze neno la Mungu, litakusaidia leo, kesho, kesho kutwa na siku nyingine zote, na kwa wale wote watakaosikia sauti hii, wanaosikiliza kwa namna mbalimbali, na wenyewe itawasaidia. Haleluya. Kwa leo ni siku ya kuomba. Mungu ametupa ufunuo mkubwa sana kwenye kanisa. Amen. Kwa hiyo unapofika hapa ujue kabisa wewe ni komando ambaye umeletwa hapa ili kupambana. Amen. Na sisi kila kitu tunakipata kwenye mapambano. Kula kwetu ni vita, kuvaa kwetu ni vita, kuishi kwetu ni vita, kujenga ni vita, kila kitu vita. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda kujifunza neno dogo litakalotuongoza. Amen. Haleluya. Neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Habakuki. Kichwa cha somo kinasema kusimama katika zamu. Kusimama katika zamu. Habakuki sura ile ya sura kuanzia sura ya kwanza mstari wa 12. Mimi nitaanzia hapo, lakini waweza kusoma kuanzia mstari wa kwanza ukasoma ile sura yote. Amen. Ila mimi nitaanzia hapo kuanzia huo mstari. Biblia inasema hivi: E Bwana Mungu wangu, mtakatifu wangu, wewe si wa milele? Kiulizo, wewe si wa milele? Hatutakufa, e Bwana. Umemwandikia hukumu, nawe e Jabali umemweka imara ili athibitishwe, aadhibishwe. Wewe uliye na macho safi, hata usiweze kuangalia uovu, wewe usiyeweza kutazama ukaidi, mbona unawaangalia watendao kwa hila na kunyamaza kimya? Hapo mtu mwovu ammezapo mtu mwenye haki kuliko yeye, na kufanya wanadamu kuwa kama samaki wa baharini, kama vitu vitambaavyo ambavyo havina mtawala. Yeye huwatoa wote kwa ndoano yake, wakamata katika wavu wake na kuwakusanya katika juu ya lake. Ndiyo sababu afurahi na kupendezwa. Kwa sababu hiyo huutolea wavu wake sadaka na kulifukiza uvumba juu ya lake. Kwa sababu kwa wivu vile fungu lake limenona na chakula chake kimekuwa tele. Je, atawatoa walio katika wavu wake, asiache kuwaua watu wa mataifa daima? Mstari wa pili, mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakaloniambia na jinsi nitakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu. Bwana akajibu akasema, iandike njozi, ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji. Maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa, inafanya haraka ili kuufikiria mwisho wake, wala haitasema uongo. Ilipokawia ingojee, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. Tazama, roho yake hujivuna, haina unyofu ndani yake, lakini mwenye haki ataishi kwa imani. Naam, pamoja na hayo, divai ni mchumi mdanganyifu, mtu wa kiburi asiyekaa nyumbani mwake. Huongeza tamaa yake kama kuzimu, naye huwa kama mauti, hawezi kushibishwa, bali hujikusanyia mataifa yote, hujiwekea kabila zote chungu chungu. Haleluya. Sasa nimerudi kwenye huu mstari wa kwanza kuanzia sura ya kwanza kuanzia mstari wa 12, inaonyesha namna Habakuki alivyokuwa analalamika. Kuna mambo ambayo alikuwa anayaona yakitokea kwa kipindi hicho. Ndio maana unamsikia kwamba jabali akimmeza mwenye haki, kwamba wale waovu ndio walikuwa wanafanikiwa kulikoni wale wenye haki.
Sasa yeye kama mtumishi wa Mungu, hili jambo lilikuwa linampa shida sana. Kwa nini wale waliokusudiwa ambao hawa sasa ni wa Mungu mambo yao hayaendi, lakini wale ambao si wa Mungu wao mambo yao yanaenda, alafu pia wao ndio wanakuwa kikwazo cha kukwamisha hawa watu wa Mungu wasiende? Tena wakati mwingine wanawaua, tena wakati mwingine wanawateka. Ili jambo ndilo ambalo Habakuki lilikuwa linamfanya sasa atoe maombi yaliyoitwa malalamiko. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua hata na wewe unayaomba, yawezekana ujue kama unayaomba. Kuna wakati unapitia hali fulani unalalamika, Mungu jamani, Mungu kama upo jamani, mbona mambo haya jamani, jamani umeniacha jamani, jamani mimi nina shida, jamani mimi nina matatizo, jamani Mungu uko wapi? Jamani, kuna maombi ambayo ukiyaomba au kuna maneno ukiyasema unatoa kitu kinachoitwa malalamiko. Unalalamika juu ya kile ulicho nacho, unalalamika juu ya jambo unalolipitia, unalalamika juu ya maadui namna wanavyokusakama, unalalamika juu ya majirani walivyokuinukia, unalalamika juu ya wenye nyumba wanaposhauti mbele yako. Unaona kwamba sasa haina namna zaidi kwamba Mungu, kazi nimeokoka jamani, wokovu gani huu? Wokovu jamani, mambo ni mazito. Mbona wenzangu naona wanabadilika? Mbona wenzangu naona mambo yao sasa yanakuwa tofauti? Mimi sioni kinachoendelea. Yaani unakuwa ni mtu ambaye unalalamika. Sasa kwa maana ule mstari wa 12 Habakuki anaanza kueleza juu ya kati ya makundi mawili. Kundi la kwanza wenye haki, kundi la pili wasiokuwa wenye haki. Kwa maana anaona kabisa kuna maovu ambayo wale wasio wenye haki wanawatendea wenye haki, na hakuna tukio lolote linalotokea, hakuna action yoyote inayotokea. Haleluya. Ndio maana ukisoma katika Mambo ya Nyakati unakutana na habari za Gideoni. Gideoni alipotokewa na malaika, malaika anamueleza kwamba ewe mtu wa Mungu uliyechaguliwa kwa ajili ya hivi na hivi na hivi, naye anatoa malalamiko, kama si kweli tungechaguliwa, kama si kweli ni watu tungepitia hali hii. Tazama, watu wanakuja wanachukua mali zetu, wanachukua mashamba yetu, wanachukua mavuno yetu, wanachukua mbegu zetu. Sisi hatuna tunachokifanya, tumeomba mpaka tumechoka. Haleluya. Hayo ndio tunaita sasa nini? Malalamiko. Na sasa hivi kuna kundi kubwa duniani la watu ambao hawaombi lakini wanalalamika. Wengi tu. Kila mtu analalamika kwa upande wake. Hey Mungu jamani, mchumba wa kwanza ameondoka, mchumba wa pili ameondoka, huyu sasa wa tatu, Mungu naye anaondoka, ina maana mimi sasa nazeeka, mimi moja mbili tatu. Mungu mimi jamani, mbona sizai tokea nimeolewa, yani nimejaribu, nimezunguka, nimemaliza makanisa, kuzaa sizai. Mungu jamani, kazi hii sipati, natafuta kazi, kazi sipati. Mungu, yani kuna maombi ambayo yanakuwa ni malalamiko. Bwana Yesu asifiwe. Na malalamiko yaweza kuwa kwa moyo, yaweza kuwa kwa wazi. Yakiwa kwa moyo ndio unatoa neno manung'uniko, ni sauti ya ndani inayonung'unika juu ya jambo fulani. Mungu jamani, tokea nimeokoka hakuna kinachoendelea. Mungu jamani. Tena wengine malalamiko hayo wanashirikiana, pengine mtu na mke wake, pengine mtu na mume wake, pengine mtu na ndugu yake. Hey jamani, haya mambo, hey jamani hivi na hivi, hey jamani vile na vile, hey jamani hili na hili. Sasa yale malalamiko ndio ambayo sasa alianza kuyatoa nani? Habakuki. Yameelezwa machache, lakini kuna maelezo au kwenye kile alichokuwa anashuhudia, alishuhudia vilivyompelekea mpaka akaanza kulalamika. Bwana Yesu asifiwe. Na kawaida ya Mungu, Mungu huwa ajibu malalamiko, hawezi kujibu malalamiko. Sasa malalamiko anakujibu vipi? Tukilalamika tutajibiwa vipi? Kwa hiyo Mungu hawezi kujibu malalamiko, sio kanuni ya Mungu. Ndio Maana ukianza kulalamika unaacha kwanza ulalamike mpaka umalize. Utakapomaliza kulalamika ndio sasa Mungu sasa akupe utaratibu mwingine wa kufanya. Sasa Habakuki anasema nitasimama katika zamu yangu. Amen. Haleluya. Anaanza kusema nione atakaloniambia Bwana. Yaani pindi nitakaposimama mimi katika zamu yangu, nikiacha malalamiko, nikiacha manunguniko, nitakapoingia katika zamu yangu, nisikilize sasa huku niliposimama katika zamu yangu, je, Mungu atanieleza nini? Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana na sisi hatutaki kulalamika, tunatakiwa tusimame kwenye zamu yetu ili tuone tunaposimama katika zamu yetu nini ambacho Mungu atatueleza, nini ambalo Bwana atalisema katika hiyo zamu tuliyonayo. Haleluya.
Amina.
Sasa Habakuki anapoanza katika zamu yake, anaposimama, ndipo Mungu anapomueleza sasa kumpitia njozi. Iandike njozi hii ili aisomaye apate kuisoma kama macho, iweke wazi, haitakawia, wewe ngojee. Mungu anajaribu sasa kumpa majibu kwa sababu ameamua kusimama kwenye zamu yake. Tuna mambo mengi, lakini yote ni lazima tusimame katika zamu yetu. Amen. Tusubiri mwingine aje asimame katika zamu. Sisi wenyewe tusimame katika zamu yetu. Sisi wenyewe tusimame katika zamu ya kuomba.
Amina.
Haleluya. Kwa maombi, siolewi, siolewi, achana na habari za siolewi. Simama kwenye zamu. Sipati kazi, sipati kazi, achana na habari za sipati kazi. Simama kwenye zamu. Sifanyi hivi, sifanyi hivi, achana na habari za sifanyi hivi. Simama kwenye zamu. Nateseka, nateseka, achana na habari, simama kwenye zamu. Haleluya. Kanisa hili au kanisa haliendi, washirika waongezeki, hata habari ya kulalamika, simama kwenye zamu.
Amina.
Haleluya. Oh, siku hizi mambo yangu, biashara yangu, achana na habari za kulalamika, simama kwenye zamu. Utakaposimama kwenye zamu, ndipo utasikia sauti katika hilo jambo ulilosimama. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Najua wengi wanapitia mambo mengi, wengi wanapitia shida nyingi. Na ukiona unasimama kwenye maombi kuomba, alafu yale maombi yanapigwa vita, yaani unajisikia uzito, unajisikia usingizi, unajua yale maombi yana kitu ndani yake. Haleluya.
Amina.
Unajua yale maombi yana kitu ndani yake. Kwa hiyo ndio maana wewe unasikia ni kusimama tu kwenye maombi. Tumuombe Mungu katika zamu yetu, Mungu atajibu, Mungu atafanya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Sasa leo mimi nataka tuliombee kanisa.
Amina.
Amen.
Amina.
Tunaposema neno kanisa lina upana mkubwa tu. Yaani kanisa tukianza kuomba hapa hata wiki nzima haitoshi.